Utekelezaji wa miradi yetu katika mkoa wa Njombe, mwaka wa fedha wa 19/20 tumekuwa tukitekeleza ukarabati wa barabara na ujenzi wa madaraja katika maeneo mbalimbali. Mwaka wa fedha 19/20 tulikuwa na jumla karibu ya bilioni 9.5 ambazo tumekuwa tukitekeleza. Moja ya mradi ambao tumekuwa tukitekeleza ni wa ujenzi wa daraja la Ruhuji. Daraja hili lilianza mnamo mwezi wa 5 mwaka 2020 na utekelezaji wake unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Pripam Construction Company, na kazi hii inagharimu jumla ya milioni 514. Lakini katika mkoa wa Njombe pia tuna miradi mingine ambayo imekuwa ikiendelea kutekelezwa. Tuna miradi ya ahadi za Mheshimiwa Rais ambazo kilomita 1 ya lami ilikuwa ikitekelezwa katika halmashauri ya mji wa Makambako, ambao kazi hiyo imekwisha kamilika. Nafikiri wananchi ni mashahidi, na taa pia zimekwisha fungwa katika maeneo hayo, wananchi wanaendelea kupata huduma. Lakini pia tuna barabara ya lami kilomita 1 katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa, kazi hiyo pia imekamilika na taa zimekwisha kufungwa. Na pia tulikuwa tuna barabara ya lami kilomita 1 katika halmashauri ya mji wa Makete, ambako pia kazi hiyo iko katika hatua za mwisho za utekelezaji, kwa maana ya kufunga taa na marekebisho ya baadhi ya mifereji, kuwa barabara hiyo nayo kuwa imekamilika kwa 100%. Lakini pia tunafanya kazi za ukarabati wa barabara. Tunafahamu kwamba Njombe wananchi wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Lazima sisi kazi yetu tunahakikisha tunakwamua, tunahakikisha wananchi wanaweza kutoa mazao yao katika maeneo ambayo wamekuwa wakifanya shughuli zao za kilimo na kuyaleta mjini na kuyapeleka huko ambako kunatakiwa yaweze kufika. Kwa hiyo tunahakikisha mtandao wetu unakuwa uko katika hali ambayo inakuwa inaweza kupitika katika kipindi kizima cha mwaka, ili kusudi tusiweze kutatiza shughuli za wananchi.
Mtaa wangu ulikuwa na changamoto ya daraja takriban miaka 40 sasa hivi. Kulikuwa na daraja za muda, na ikifika wakati wa masika maji yanafurika, wananchi wanashindwa kupita hadi wanasubiri maji yanapopungua. Na mara nyingi umekuwa na changamoto ya kupoteza watoto wakiwa wanavuka kwenye hii daraja, lakini wananchi wamefurahi sana kwa huu mradi uliopo sasa hivi. Serikali kwa kutekeleza mradi huu, kuwa imekuwa ni kilio cha wananchi kwa miaka mingi, na shughuli za wananchi za kila siku zitaendelea vizuri kupitia daraja hili. Nashukuru sana serikali.
Kwa saa hii tunavyoona serikali imeamua kutuboreshea hili daraja kwa kuweka kwa kiwango cha zege. Tunaamini kwamba itarahisisha kwa kiwango kikubwa sana mawasiliano kati ya watu wa mtaa wa Ramadhani na kata ya Njombe mjini, ikiwemo na biashara mbalimbali ambazo watu walikuwa wakifanya wakilazimika kuzunguka polisi. Kwa hiyo sasa hizi tunaamini wanaweza wakawa wakipita hapa, hata magari yenye uzito mdogo, bila shaka TARURA watakuwa wamezingatia hilo, tutakuwa tukipita hapa. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba kupitia daraja hili tutakuwa tumenufaika sana watu wa Ramadhani na Njombe nzima.